Elias Mwakyusa ndio mwenyekiti wa SAE mpya ya wananchi 835. Kwanza nishukuru tu kwamba rais ni mwenye busara, liliona hili. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, ameshusha mioyo ya wananchi. Kile kitendo tu chamba kwamba tukae mezani, tunampongeza rais na wananchi wamemshukuru sana. Hii ni hekima rais. Sisi tuko tayari kukaa mezani, hatupingane na rais wetu kwa maagizo yake. Kukaidi kikao cha kwanza alituita Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ila sikumbuki tarehe, tulikwenda kwenye ofisi yake na wajumbe wangu. Kikao kile kilifanyika. Baada ya kikao tukaja kwenye mkutano wa wananchi, na hicho alipotuita sisi alipiga simu. Na niombe tena lingine ni kwamba alileta tena barua ya wito ya kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya nikiwa na wajumbe wangu. Hilo sisi lilikuwa ni swala ambalo lilikuwa limefikia kwamba wajumbe walikuwa hawapo. Alitupa ili nipata ile barua kama muda saa 8:30, akasema tufike saa 3. Sasa wale wajumbe wakawa hawapo. Nikaomba uzuru kuomba ruhusa kwa mkuu wa wilaya, na barua yenyewe ni hii hapa ambayo tuliandika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2023 ya kuomba ruhusa atuite siku zingine wajumbe wakisharejea kwenye mazao yao, wengine wapeleka watoto shuleni. Kwa hiyo hii sio kwamba tulikaidi, tuliomba ni sahihi, kwa sababu tungekaidi tusingejibu kitu chochote, kwa sababu hao TARI walisema atatufidia mwaka 1974 na mpaka sasa hawakufidia kitu chochote. Kwa hiyo niombe kwamba hili swala la uvamizi wao ndio wametuvamia, kwa sababu walipewa eneo hili halikuwa kisheria, na baada ya kurejeshewa eneo hili wananchi walivyoambiwa na watu wa mipango miji na waziri kwamba mwaelimishe wananchi, na ukweli kabisa ni kwamba watu wa mipango miji walikuja eneo hili wakiitisha mkutano kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujenga ujengaji wa upimaji shirikishi. Kwa hiyo hii ujenzi wa hapa una taratibu zote na vibali. Kwa hiyo sisi mpaka imekuja hatua hii ya kutuchimbia mashimo, kutuwekea wigo, haikuwa halali kwetu, isipokuwa tu tunaita ni uvamizi wa taasisi ya kilimo, eneo ambalo lenyewe hana uhalali nalo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno GLOBAL, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.